Kiukubwa ni kujituma tu na malengo tuliojiwekea, sababu toka Ndondo Cup imeanza hakuna mtu aliyechukua ubingwa mara mbili. Kwa sisi tukatia nia tukasema lazima tutachukua mara mbili na tumechukua. Kubwa ilikuwa ni morali tu, tulikuwa tunajipa morali kila tunapokaa, jamani, lazima tushangaze dunia, lazima tuishangaze Dar es Salaam, lazima tushangaze Ndondo Cup, na kweli tumefanikiwa. Kwanza inanifanya nifurahi kwa sababu mashindano ni makubwa, afu kuwa mfungaji bora ni kitu cha kipekee. Kwa hiyo mimi nafurahia na nashukuru sana Mungu nimekuwa top scorer. Na hisi sisi tulikuwa bora kuanzia safu yetu ya nyuma mpaka safu ya mbele, maana tulikuwa tunapambana. Kama umeangalia mechi toka tunaanza mpaka tunamaliza, tulikuwa tunajituma kwa hali na mali. Kwa hiyo ndio imetufanya tupate ushindi. Kikubwa kocha huwa anatuhamasisha tutumie kile tulicho nacho. Hii sio timu ya pamoja, ni timu ya kukutana. Kwa hiyo mkipata tu yale maelewano mazuri yale inakuwa ni vizuri. Kwa hiyo sisi tumejitumia ile uwezo wetu wa kila mmoja mchezaji na imetufanya tumekuwa bora. Simu zimeita nyingi na nashukuru Mungu pia nimeweza kupata timu ya championship. Kwa hiyo nafurahia sana. Kubwa na washauri watu waje kucheza Ndondo Cup. Ndondo Cup ni fursa. Ndondo Cup inatusaidia sisi vijana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano mimi nimetoka chini, sasa hivi nimefika sehemu fulani, imeweza kunisaidia. Msimu uliopita kwangu ulikuwa ndo msimu wa kwanza. Ila msimu wa pili nimejifunza vingi. Ndondo Cup ni mchezo ambao ukiutolea sana macho unafanikiwa, ila ukiuchukulia easy unakuwa mgumu kwako. Kwa hiyo na mimi sasa hivi nikautolea macho na mpaka leo imenifikia niwe hapa.